Ya, karibu sana mpendwa mtazamaji wa TBT TV. Bonge la surprise tena kabisa kukutana mimi na wewe hapa kabisa. Unajua kitu kama kile pale, tunafurahi sana kabisa kwa unakuwa kila siku unatufollow na like, pia una comment na pia una share habari zetu. Eh bwana, habari za leo kabisa zitaonekana kujifocus sana kwa wasanii wa Bukavu, wasanii ambao siku hizi wanatamba sana pia, na ni msanii ambaye mnamjua sana ambaye aliweza kushiriki kwenye festival ambayo ilikuwa Bukavu Amani Festival, na ni msanii ambaye alifanya poa sana, pia ni msanii ambaye alipendewa. Tuseme kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika nyimbo zake, anaelimisha jamii, anafunza pia anachezesha. Unaona kitu kama kile pale, ana nyimbo kadhaa kabisa kama bya 4 bya kupita mnaua nchi, nyimbo ambazo kabisa zinaonekana kukimbia sana, lakini kwa leo jue kama ni kama wameharibu mkataba.
Hayakuhusu.
E bwana, hizi habari zina stand sana mitandaoni, tunaona bora tuambie, na kama hujapata hizi news, hii ndio yako ya kwanza kabisa kuzisikiliza. Hivi unaweza sikia siku moja inatokea mtu anaimba
Free Boy SM Lebo.
SM Level bila Free Boy. Ndo habari ambazo zinazumu mtandaoni. Eti msanii, unajua mkataba ambao alisaini ulikuwa ni mkataba ambao labda haukuwa anapelekea hata siku moja unaweza kaisha,
Ya kupita pita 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 pita, sutakufa tabiacha.
lakini ghafla tu habari zinatufikia. Na pia usikose kusubscribe kama ndio ya kwanza unafuata videos, unafuata interview hii, subscribe kwanza ili upate mambo mengine hapo. Na habari ambazo zinavuma kwenye mitandao ni habari ipi? Unajua ilikuwa siku kadhaa kabisa ambaye mnamjua kwa jina la Free Boy AFANDE POLIS, ambaye alikuwa ni msanii ambaye alikuwa akiongezewa chini ya lebo ambayo ni SM Label ambayo inaongezewa na director ambaye ni Sandalaz.
Yana kama unavyoona hapo ni director ndiye boss wa label ambaye anamshoot video moja ambao walikuwa wanaweka soon.
Na kwa leo habari tumepata ni kwamba msanii anaonekana, sijui kama ni msanii kama ni director ndo anavunja mkataba ama, lakini habari ambazo zinatembea ni kusema ya kwamba saizi Police na director ambaye mnamjua sana Bukavu Sandalaz wako tena pamoja. Hivi utaniswali kabisa kiundani, inaweza ikatokea chanzo nini? Unaona tulipomuoji manager wa lebo ambaye ni Sandalaz, alituambia kwamba kabisa kibinafsi yeye aliona bora kwanza aweke full stop, lakini ni kama kuna vitu ambavyo alificha pale, na nafikiri siku zinakuja tuonekana kutafuta ukweli na kuambia habari zilitokana na nini na nini ndio ilikuwa chanzo, lakini hatukubaki hivyo. Unaona, tulitry kabisa kuita msanii ambaye ni AFANDE POLIS Free Boy na kumuuliza, bwana, mbona ni kama tunasikia habari zinavuma eti umeamua kuvunja mkataba, tujui kama umerogwa tu ghafla hivi mkataba wa Classic Swagger umevunjika na Mnosi ndio kibinafsi tu ghafla unavunja kwako.
Hayakuhusu.
Msanii kabisa alikuwa wazi akasema, mimi kibinafsi sikuvunja mkataba na wala sikujiamulia kutoka kwenye lebo, lakini kuna vitu tu vilitokea ghafla ndo vikapelekea mimi leo kabisa natumika single. Lakini msanii alionekana pia naye vile vile kuvicha vitu, maana tulipomuuliza hivi sasa tuambia kama ni mambo ya pesa ndo natuma unatoka kwenye lebo, akatuambia hebu hamna cha pesa, lakini ni kama kuna vitu ambavyo viko pale ambavyo hakuweka sana wazi. Unaona, ndio habari ambazo tuwaletee. Yani ungesikia nyimbo zinatoka unasikia Free Boy bila SM Label, usijiulize. Yaani ungesikia tu video pia inaanza SM Label bila Free Boy, bwana kaushia, potezea tu, jifocus kabisa wengine habari. Unaona kitu kama kile pale.
Pia kitu ambacho kinashangaza sana ni kuona ya kwamba director na msanii hawana picha, na kama unabisha, hebu ingia kwenye mitandao usearch, ukipata picha yao unatutumia comment, pia tunakupea kuna zawadi kubwa.